Kwa majina naitwa Yusuph Athuman, Mtanzania, nimezaliwa mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, kijiji cha Bungu, tarafa ya Bungu. Mambo matatu ya kuongelea. Ni kuhusu vijiji vyetu, yaani kijiji ninachotokea mimi. Na hususan namba moja kabisa nataka nianze na barabara. Na haya yote nayaelekeza kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mahali popote alipo. Naomba kama atasikia ujumbe huu. Najua ni rais msikivu sana, na ni imani yangu pia atafanyia kazi swala hili ambalo naenda kulizungumza. Nikianza kuongelea masuala yote hayo ambayo nakusudia kuyasema hapa, nataka nianze moja kwa moja na barabara zetu za kutoka Korogwe kwa Shemshi kilomita 57 na Korogwe Ambanguru kilomita 47. Hizi barabara, Mheshimiwa Rais na mawaziri wote wanaohusika na sekta hii ya ujenzi wa barabara, nataka nizisemee mimi kama mwanakijiji, kama mzalendo. Mimi nimezaliwa wilaya ya Korogwe vijijini. Kwa muda mrefu sana vijiji hivi hapa ni vijiji ambavyo kiukweli kabisa ni kama vilisahaulika siku nyingi. Na kama vilisahaulika, sio kwamba hakukuwepo na viongozi kipindi chote. Tulikuwa tuna viongozi, wabunge pamoja na madiwani. Na Mheshimiwa Rais, viongozi hawa ninaowataja ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka niseme kitu kimoja tu kwamba hawakuwahi kutusaidia kitu chochote hata mara moja. Huwezi kuamini kwamba sisi ndio tumekuwa watu wa mwisho kabisa katika barabara zetu, katika huduma zote, sio huduma za afya, sio huduma za kila kitu, sisi ndio tumekuwa nyuma. Ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Rais, kama utakuwa unasikiliza, kama utaona hii clip yangu ambayo najaribu kuitengeneza, ni kwa ajili ya maendeleo ya vijiji vile vyetu. Vijiji hivi ninavyovisemea hapa, hata kama nikisema kwamba nianze kuvitaja kwa majina, nitachukua muda mrefu sana. Ni vijiji vingi sana ambavyo vimezungukwa na barabara hizi hapa. Sasa mimi ombi langu tu, Mheshimiwa Rais, kama utaguswa, ningeomba ungetusaidia tu kati ya hizi barabara mbili hapa. Kuna hii barabara ya Korogwe kwa Shemshi ina kilomita 57. Korogwe Ambanguru ina kilomita 47. Sasa kati ya hizi mbili, Mheshimiwa Rais, kama utafanikiwa kutusaidia japo hata barabara moja tu, tutakushukuru na wananchi wa vijiji hivi watakushukuru, hawatakaa wakusahau. Barabara hizi, Mheshimiwa Rais, ni barabara ambazo ni barabara mbaya, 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 mbaya tangu kuumbwa kwake. Hizi barabara, Mheshimiwa Rais, kipindi cha masika au mvua za vuli, hizi barabara hazipitiki. Na wala hakuna basi linalothubutu kutoka Korogwe kwenda vijiji hivi. Na wala hakuna basi linalothubutu kutoka kule kijijini kwetu kwenda mpaka Korogwe. Na hawa wapiga kura wako wote wanaoishi kwenye hivi vijiji wanategemea barabara hizi mbili. Sasa hebu niambie, kama watashindwa kusafiri kipindi hicho cha masika au kipindi hicho cha mvua za vuli, watu hawa wanapataje mahitaji? Maana tunapata mahitaji kupitia barabara hizi hapa. Sisi wanavijiji wa kule milimani huwa tunategemea kupata mahitaji yetu Korogwe pale wilayani. Kila kitu tunategemea kupata pale. Tuna maduka kule milimani, lakini maduka haya yanategemea barabara hizi hapa, Mheshimiwa Rais. Lakini barabara zetu hizi hazijawahi kuangaliwa na mtu yoyote. Tulishakuwa na viongozi hapo nyuma.
Niwataje tu kwa haraka haraka hapa, tulishawahi kuwa na kiongozi mmoja wa kutoka Chama cha Mapinduzi, anaitwa Mheshimiwa Musa Rupatu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi huko aliko, maana alishatangulia mbele za haki. Alitumikia miaka 10 huyu kiongozi bila kutusaidia chochote katika milima hii. Sijui ni kwa sababu gani. Tukaja kipindi cha nadhani kama sikosei cha Mheshimiwa Mkapa, kama sikosei. Tukawa na kiongozi mwingine hapa anaitwa kwa majina ya Kizango. Sijui majina yake mengine, lakini alishawahi kuwa mbunge wa jimbo letu la Korogwe vijijini. Kipindi chake cha miaka 10 kilipita bila kutusaidia chochote, sio kutuchimbia tu barabara, hata kisima cha maji, hata zile barabara hazijawahi kugusa hata changarawe ya kuambia kwamba basi hapa kama hakuna lami, lakini zilishawahi kupita barabara za changarawe. Haijawahi kutokea mpaka kipindi chake kimeisha. Tukakaa tena, huyu akamaliza kipindi chake cha miaka 10, tukampata mbunge mwingine anaitwa Bwana Maji Marefu. Maji Marefu alitumikia kipindi chake, na yeye Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi huko aliko. Alipita kipindi chake kama sikosei, nadhani huyu hakufanikiwa kumaliza hii miaka yake yote, Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini pia na yeye hajawahi kufanikiwa kutufanyia chochote katika hivi vijiji. Kwa haraka haraka, Mheshimiwa Rais, vijiji hivi hakuna huwezi kwenda leo ukamweleza mwanakijiji wa vijiji hivi hapo ukamwambia kwamba kuna kitu kinachoitwa upinzani. Hakuna, wala hata kuelewa na wala hatajua kwamba upinzani ni nini. Hawa ni wana CCM tangu mimi nazaliwa mpaka kufikia umri huu nilioko nao. Wana vijiji hawa hapa wamezaliwa kwenye CCM, wamekulia kwenye CCM, wanazeekea kwenye CCM na mpaka leo. Na CCM hii sisi tunaitegemea, na ndio CCM ambayo tunaamini kwamba ndio CCM inayoleta maendeleo kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla. Na hawa viongozi wote wamepita kwa kipindi chao chote hicho walichokipita, hawakuwahi kufanya chochote na wanatokana na CCM. Kwa nini nimeongelea masuala haya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli? Nimeongelea masuala haya kwa sababu nimeona kama mimi labda na upeo kidogo wa kuweza kuzungumza masuala haya. Najua kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza akaja kusubutu kuzungumzia masuala ya kijijini kwetu hata siku moja. Nimeona kwamba nizungumzie masuala haya kwa sababu wewe Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni rais msikivu, ni rais mwenye huruma, ni rais unayeweza kusubutu. Nimesema nipitie kipindi hiki cha uchaguzi na kampeni kabla hatujaja kudanganywa na hawa watu. Nimesema kwamba nimwambie rais kwanza masuala haya, kama akiguswa kabla ya yote, hata kama kutakuwepo na kampeni na nini na kila kitu, lakini hivi vitu viwe kwenye bajeti yako kwa kipindi kijacho. Hata kama ikitokea hawa watu tutamchagua mbunge mwingine kutoka CCM, ataenda bungeni na hataweza kutusemea tena kwa wakati mwingine, lakini Mheshimiwa Rais utakuwa una kumbukumbu kichwani kwamba kuna kijana alishawahi kuongea swala hili kuhusu vijiji vyao. Na pia kama sio rais, pia hata mawaziri mtakaoona hii clip yangu, naomba muifanyie kazi. Korogwe vijijini. Nikisema Korogwe vijijini sisemei Lushoto, Bumbuli wala wapi, nasemea vijiji vya Korogwe, nasemea wilaya ya Korogwe, vijiji vya Bungu, Msiga, viko vingi. Nadhani nikipata muda huenda nikavisemea, lakini barabara ya kupitia kwa Shemshi na barabara ya kupitia Ambanguru Estate kuelekea kwenye mashamba ya majani chai huko. Lakini kwa sasa hivi nimeona kwanza nisemee hili swala, rais alisikilize na pia alione. Ni vijiji ambavyo vimesahaulika. Tukiachana na masuala ya barabara, kuna masuala ya maji hapa na umeme. Masuala ya maji na umeme hapa kwetu bado sisi ni tatizo. Ndio maana nimeguswa sana kipindi hiki, naona kama Mheshimiwa Rais unaenda kumaliza kipindi chako cha miaka 5 mingine. Huenda ukamaliza muda wako ukawa umeshaitwa rais mstaafu na tukawa bado hatujaguswa katika haya masuala, kwa sababu tunaonekana kama tuko pembeni sana ya Tanzania, lakini hatuko pembeni kivile.
Sasa maji na umeme kwenye kijiji chetu, nisemee kwanza masuala ya maji. Huenda huu umeme kwenye hizi awamu tatu zilizobakia, labda Mungu anaweza akatusimamia tukafanikisha. Lakini kuna hili swala la maji. Sisi kijijini kwetu maji ni tatizo, ni tatizo kubwa kama matatizo mengine. Ni tatizo kubwa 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 kabisa. Na nitashangaa kwa kipindi hiki ambacho tuna rais ambaye ameweza kufanya vitu vingi sana Tanzania. Lakini sisi kijiji kimoja tu cha huko Bungu, hapa kidogo nisemee kijiji cha upande wetu kidogo, maana kuna vijiji vingi ambavyo vina shida hizi hapa, hivi vitu ambavyo nimevizungumzia, lakini nadhani kile cha kwetu sisi labda kinaweza kikawa zaidi kina hizi shida za maji sana. Hakuna maji pale mahali. Tuna mradi, sijui ulitokana na mradi gani wa maji, tulishawahi kuletewa maji kule. Siwezi kukumbuka vizuri kwa sababu ni mkazi wa huko, lakini siishi huko kwa sasa hivi, naishi Arusha. Lakini naenda mara kwa mara nakuta hii hali ya maji kijijini kwetu sio, ni hali mbaya kabisa. Kijiji kizima kina mabomba mawili yanayotoa maji kama sikosei, mabomba mawili yanayotoa maji. Imagine kijiji kizima kina mabomba mawili yanayotoa maji, na yale maji sio kwamba ni maji ya uhakika, ni maji ambapo huenda mkachota leo na mkakaa siku tatu nzima hakuna maji. Swala la umeme sitalizungumzia japokuwa ni muhimu, lakini sitaki kulizungumzia, nitakuwa kama naingilia kazi ya serikali hapa. Kwa sababu serikali imesema kwamba tayari imeshafanya kazi vijiji 9,000 kama sikosei kwenye kumbukumbu zangu. Kwa hiyo bado vijiji 3,000 tu kama sikosei, sio ni 2,000 na kitu vile. Nadhani kwenye hii awamu hii ya mwisho huenda hivi vijiji vikapitiwa na umeme, Mungu akitusaidia. Kwa hiyo hili nisiliongelee sana, lakini tunahitaji pia umeme na sisi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimeona niongelee masuala haya hapa kwa sababu kuna viongozi wanaokuja kipindi hiki hapa cha chaguzi kuja kulaghai wananchi, kuja kutupigia kelele ambazo huwa mara nyingi tunaziona kwamba ni kama kelele. Mnamchagua mbunge, anaondoka, anaenda bungeni. Siku hizi hakuna Mtanzania ambaye sio mwelevu. Kila mtu sasa hivi akijua kwamba tayari uchaguzi umeshapita na tayari majukumu ya kiserikali yanaendelea, kila mtu anajua kwamba bunge linaanza siku fulani. Kila mtu anakaa na simu yake, kila mtu anakaa na runinga yake kuangalia kwamba mbunge tuliomtuma kwenda kutusemea pale bungeni, je, ataongea nini? Mimi binafsi kwa uzoefu wangu tu kidogo, tangu nimejua kupiga kura na kufuatilia mambo ya kimtandao, sijawahi kumuona mbunge wa kutokana na jimbo langu nikamuona bungeni anaongea kuhusu wananchi waliomchagua hata siku moja. Nimeona siku zote ni wabunge ambao ni wa kukaa na kusikiliza wengine wakiongea. Wakati huo sisi wanavijiji wa wilaya ya Bungu, wa wilaya ya Korogwe vijijini, tunamsikiliza mbunge wetu ataongea nini, mbunge wetu nini kimemgusa, mbunge wetu nini kimempeleka bungeni. Hatujawahi kuona Mheshimiwa Rais. Sasa maana yake ni nini? Najua Mheshimiwa Rais wewe ni mtu mara nyingi sidhani kama unasubiria sana afanye mbunge wala diwani. Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu ambaye huwa mara nyingi unafanya wewe kama wewe. Tumeona nchi nzima umezungusha maendeleo kila mahali bila kujali kwamba mbunge ameongea, bila kujali kwamba mbunge huyu ni wa Chadema, bila kujali kwamba mbunge huyu ni wa CCM, bila kujali kwamba mbunge huyu ni wa ACT Wazalendo. Tumeona kila mahali. Sasa nimesema niongelee masuala haya kama kuomba, na nisipoomba mimi ni kwamba hakuna atakayekuja kuwaombea wananchi hawa. Kwa mfano nikirudi nyuma tena kuhusu swala la hizi barabara zetu za huku vijijini. Mheshimiwa Rais, hizi barabara kiukweli kabisa, hata ninavyoongea hapa huwa nikikumbuka kwamba sasa hivi labda tunaelekea kwenye kipindi cha mvua, najua tayari kwamba Watanzania wako kule watakuwa wanaanza kushindwa kupata huduma muhimu, kwa sababu tayari tu mvua zikianza kunyesha tayari zile barabara hazipitiki, na ni barabara za milima, ni barabara zenye makona mengi, ni barabara ambazo hakuna mwangalizi kiujumla kwenye hizi barabara. Sasa maana yake ni nini? Kama tutakuwa tunachagua wabunge wakuja kutuomba kura na kuondoka na kwenda kusikiliza wabunge wengine wakiongea, Na kwenda kusikiliza viongozi wengine wakiongea. Hakuna mbunge anayesubutu kumuita hata waziri pembeni na kuongea naye. Ni kwamba hawa watu hawaguswi na shida zinazowapata wananchi wao. Wananchi hawa naoongelea hapa, Mheshimiwa Rais, kipindi cha hizo mvua zikinyesha, hawa wananchi wanalazimika kutembea kwa miguu hizi kilomita 57 ninazokuambia hapa. Mtu atoke huko kijijini afate mahitaji Korogwe kwa mguu, atembee kwa mguu asubuhi na jioni atembee kwa mguu kurudi. Mvua zikinyesha mwezi mzima, mvua zikinyesha miezi miwili, hawa wananchi wanakuwa kwenye hali gani? Na kipindi hicho ni kwamba tunavyoongelea hapo, mvua zinavyonyesha na vitu vinapanda bei kule vijijini, na huwezi kumlaumu mfanyabiashara anayeuza sukari yake, huwezi kumlaumu mfanyabiashara anayeuza unga wake, huwezi kumlaumu mfanyabiashara anayeuza mchele wake, kwa sababu anategemea akachukue mahitaji kule wilayani kwa usafiri wa magari. Sasa kama gari hazishuki, pikipiki haziwezi kwenda, anapataje haya mahitaji? Kwa nini kipindi hiki cha mvua asiuze sukari yake shilingi 4,000 kilo? Nakumbuka mwaka huu tu, kama sikosei sana, sijui ilikuwa ni mwezi wa ngapi ule, mvua zilichangamka kweli, hakukuwa na usafiri wa kupanda wala kushuka. Sukari tulinunua shilingi 3,500, shilingi 4,000, nikishuhudia mimi mwenyewe. Na sio sukari peke yake, mahitaji yote ambayo yanatokana na kwenda dukani tulipata shida kununua vitu hivyo kwa bei za juu, kwa sababu hakuna jinsi. Mvua zinanyesha, magari hayashuki, pikipiki haziendi, baskeli huwezi kwenda kufungashia mzigo wa kuja kuuza dukani. Kwa hiyo tuliteseka kwa kipindi hicho hapo mpaka mvua zilipopungua. Na mvua zilipopungua, bado sio kwamba mvua zimeisha kwamba panapitika, bado hapapitiki tena. Maporomoko yametokea, barabara zimeziba, mawe yameshuka makubwa barabarani. Kwa hiyo ni kuanza tena mchakato mpya wa kuanza kupeleka magreda kwenda kusafia zile barabara. Imechukua zaidi ya mwezi mzima pia kufanya hiyo kazi mpaka barabara zilivyokuwa tayari. Na bado zimekuwa tayari, hapajakauka, kuna utelezi mkubwa kweli. Na kwa haraka haraka, Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, barabara hizi kipindi cha hizi mvua ninazozizungumzia hapa ni barabara ambazo zinapoteza Watanzania wengi. Kwa sababu kuna kipindi inabidi sasa magari yaende kwa kufosi. Magari yanavyoenda kwa kufosi, tayari ni kwamba ikitokea linalotokea njiani huko, watu ni kupoteza maisha. Siku moja tunaomba kama sio wewe Mheshimiwa Rais, hata waziri ajaribu kuguswa tu na swala hili, au ajaribu tu kufika pale Korogwe wilayani na kuulizia tu, jamani, njia ya kwenda Ambanguru ni ipi? Au jamani, barabara ya kwenda kwa Shemshi ni ipi? Ajaribu kupita hiyo njia kwa gari, aende mpaka mwisho kwa hiyo barabara, ataona vijiji vyote ambavyo vinapitiwa na hiyo barabara ni vijiji vingapi, halafu aangalie hiyo barabara ikoje na aone kwamba ni wananchi wangapi wanateseka kipindi cha mvua. Barabara zote mbili hizi, Ambanguru pamoja na hii ya kwa Shemshi, zote zimepitiwa na vijiji. Na uzuri mmoja, hii barabara ikijengwa ya kilomita 57 kwa mfano hii ya Korogwe kwenda kwa Shemshi, ni kwamba ikishapatiwa lami hii, kwa mfano kama imepatiwa lami, sidhani kama itakuwa hivyo, lakini najua inaweza kufanikiwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ikipata lami hii barabara, ni kwamba haitaingia kwenye kijiji cha mwananchi. Hivi vijiji vyote ambavyo navizungumzia hapa viko barabarani kabisa. Kwa inavyopita one way mpaka mwisho inapoishia, tayari ni kwamba vijiji vyote hivi vimeguswa ambavyo viko barabarani. Viko vijiji vingi, nikipata muda siku nyingine nitapanga, nitavitaja kimoja kimoja mpaka mwisho. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa ni kwamba kuna wapiga kura wako wengi. Vijiji hivi siwezi kuvitaja kwa mdomo wangu au hawa wananchi, siwezi kujua kwamba wana idadi ya kiasi gani kwa kuhesabu wote, lakini hawa ni wapiga kura wako wewe mwenyewe. Lakini kipindi hiki kikifika wanapata shida hawa watu.
Wanakosa msaada hawa watu na hakuna wa kutusemea. Ukienda bungeni ukiangalia kama utamwona mbunge ataongea, hakuna. Utafikiri hatuna mbunge. Ukimtuma diwani aende wilayani akasemea maswala, anafika anabadilisha mada, anaongea mambo yake mpaka kipindi kinaisha. Mnajishangaa mmeachwa kama mlivyo. Kwa hiyo swala hili mimi nina imani kabisa kwamba mawaziri wote, wabunge wote, nadhani mtakuwa mnakumbushana kama huyu wa upande wangu hakuona clip hii au kama hakuingia mtandaoni, nadhani mbunge mwingine akiona huenda akamkumbushia mbunge wa Korogwe Vijijini kwamba bwana, hembu gusweni na masuala haya hapa. Mimi nimezungumzia barabara kwa sababu ndio chachu ya maendeleo pamoja na mambo mengine ya afya. Nikija upande wa afya kwa haraka haraka, bado hizi huduma ambazo kwa kipindi hiki cha miaka 5 ya Mheshimiwa Rais Magufuli, ambapo tumeona kila kona ya nchi hii ya Tanzania watu wamepata vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya na nini. Hapa kwetu sisi bado kwenye vijiji hivi kama zimefika, lakini sina uhakika sana, lakini kuna vijiji ambavyo havipungui hata 50 bado hatuna hizi huduma za afya, bado hatujafikiwa na vituo vya afya vipya kama tulivyoona kila mahali. Na haya naongelea kwa sababu na wasiwasi kwamba huenda Mheshimiwa Rais ukamaliza kipindi chako cha miaka 5 mingine halafu tusiguswe na haya maswala. Na sidhani labda kama atakuja rais mwingine ambaye ni msikivu kama wewe, au atakuja rais mwingine ambaye ni mbeba maono kama wewe atakaye kuja kutugusa huku. Kwa sababu huku kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kidogo tunaonekana kama tumesahaulika. Lakini hatujasahaulika kwa sababu sisi hapa hatuna tofauti na wanakijiji wa wilaya ya Lushoto au Bumbuli. Milima ni hiyo hiyo, vijiji vinafanana, tunaongea lugha moja. Lakini najiuliza kwa nini hivi vijiji vya kwetu sisi vimesahaulika, halafu ni vijiji maarufu sana, ni vijiji vinavyojulikana Tanzania, ni vijiji vyenye population kubwa ya Watanzania, lakini vijiji hivi havijulikani. Vijiji hivi vinasahaulika kwa maendeleo yote, maendeleo ya kila kitu. Majani chai tunazalisha kwa 100%. Tuna majani chai mengi tu, tuna viwanda visivyopungua 4 kule milimani vinavyofanya vizuri tu kwenye majani chai. Lakini angalia hiyo barabara ya Mbanguru Estate, ndio barabara ambayo inaunganisha kwenda viwandani, lakini ndio barabara chafu, haifai, ndio barabara ina makorongo, ndio barabara ina makorogation. Haya, ukiachana hiyo, njoo barabara nyingine hii ya kwenda kwa Shemshi. Ni barabara ambapo yani Mheshimiwa Rais, kama wewe ukijaribu kupita siku moja huko, kwa jinsi ninavyokujua wewe, huenda ukatoa machozi ukiangalia hizi barabara kwamba kweli hapa kuna wapiga kura wangu wanapita barabara hizi kabisa. Sasa saa nyingine unaweza ukakaa ukajiuliza kwamba sisi tumemkosea nini Mungu? Kumbe hata Mungu hahusiki na hilo. Ni watu tu ambao tunawachagua, ni watu ambao tuna upendo nao, lakini hawana upendo na sisi tunawachagua. Yaani sisi kila siku tunakupiga kelele, tunakupiga kelele. Sasa unampigia kelele, unayempigia kelele ni nani? Ni mbunge. Anayefika bungeni hawezi kusemea shida za wananchi wake. Ni nani utampigia kelele mwingine? Ndio maana kipindi hiki mimi nimeona kwamba hapana, hili swala lazima niliongelee, kwa sababu tuna rais anayesubutu, tuna rais anayejua kujaribu kufanya vitu vizuri, tuna rais ambaye anasikiliza, tuna rais ambaye ni rais wa wanyonge. Lazima hili nilisemee. Kama ataona yeye mwenyewe akiguswa atafanya kitu. Kama asipoona yeye, basi huenda akaona msaidizi wake. Hata Waziri Jafo, kwa bahati kama utakuwa umekutana na hii clip, naomba wewe utakuwa ndio wa kwanza labda hata kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba kuna kitu hiki hapa kijana ameongea. Nimemuomba rais direct, sijapenda kupitia njia zingine. Ni rais na mawaziri na wabunge wengine wa mikoa mingine na majimbo mengine watakaosikia hii clip yangu. Naomba wasaidie kutusemelea kwa hawa viongozi. Ummy Mwalimu, waziri wa afya, popote mahali ulipo, kama utakuwa unaona clip yangu, Wewe ni mzaliwa wa Tanga nadhani. Mimi naongea kuhusu swala la jimbo la Korogwe vijijini, wilayani Korogwe. Ukiguswa na masuala haya, mama, kule bado hatujapata vituo vya afya kabisa, hakuna. Nisiseme uongo. Tukiwa na mgonjwa ambaye yuko hoi, sisi ni kwamba mgonjwa huyo ili aweze kupona ni lazima afike hospitali ya wilaya Magunga pale Korogwe. Kutoka vijijini huko kilomita 57 hizi lazima. Kwa hiyo kama pia haijapatikana nani usafiri wa kumshusha pale mahali, kwa hiyo bado huyu mgonjwa atakuwa kwenye hali mbaya, huenda akafia njiani au huenda akafa hata kabla ya usafiri kupatikana. Japokuwa na kama sikosei, siku hizi kuna ambulance ya wagonjwa kule kijijini, lakini bado mama, hatuna vituo vya afya kabisa. Popote pale mahali ulipo Waziri Ummy, naomba uguswe na swala hili hapa la wilaya ya Korogwe vijijini. Nitapata muda hivi vijiji nitaviorodhesha vizuri, nitavitaja kimoja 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 mpaka mwisho. Na upande wa maji, waziri wa maji, mahali popote pale ulipo, kama unasikia, kama unaona hii clip yangu mahali popote ulipo, isikilize mpaka mwisho, usione hasira. Sijasema kitu kibaya katika clip hii. Nimeongelea mambo ya maendeleo ya vijiji na sio kimoja ninachotokea mimi. Nimeongelea vijiji visivyopungua vijiji 200. Hivi vijiji havijaguswa na huduma za afya, hivi vijiji havijaguswa na huduma za kinishati, hivi vijiji havijaguswa na huduma ya miundombinu. Na ushahidi ninao. Hata kesho ukisema kama unanihitaji nikupeleke kwenye vijiji hivi hapa na kupeleka vizuri, au hizi barabara na kupeleka vizuri na kukuonyesha kimoja kimoja kwamba hapa ni sehemu fulani. Lakini kwanza vinajieleza vyenyewe, kwa sababu nadhani hata kwenye rekodi ya kiserikali hivi vijiji kimaendeleo havipo, japokuwa ni vijiji vya nchi ya Tanzania. Sasa mawaziri na waombeni wote mahali pale popote mlipo, hii clip iangalieni, nisikilizeni nilichokiongea, pamoja na wabunge wa mikoa mingine na majimbo mengine na madiwani wote, atakayeona hii clip aguswe na upande huu nilioelezea. Ni upande ambao kiukweli umesahaulika. Mheshimiwa Rais, nadhani huu ni mzigo wako, ubebe, usikilize, utolee ahadi wewe mwenyewe. Wabunge wetu tuliowachagua ni wabunge ambao ilibidi tu tuwape lawama, kwa sababu sijawahi kuona kwamba wametufanyia kitu gani katika vile vijiji. Sasa mara nyingi tunaona ni bora mtu umwambie rais wewe mwenyewe, kwa sababu tumeona siku hizi kuongea swala lako kumwambia mtu kama Rais Magufuli tunaona kwamba ni kitu rahisi, kwa sababu rais wetu anaongea na kila aina ya mtu. Rais wetu anamsikiliza kila aina ya mtu. Na kitu kingine Mheshimiwa Rais, cha mwisho, naomba tu ukiguswa siku moja, siku moja tu, ukiwa haupo busy sana, na hata kipindi hiki cha kampeni zako Mheshimiwa Rais, ukipata nafasi ya kufika pale wilayani Korogwe, jaribu kuulizia zile njia za kwenda kule milimani kwetu. Huenda ukaguswa ukasema ngoja leo nifike huko mahali. Kama utaguswa ukasema kwamba leo ufike huko mahali, utaenda kujionea mwenyewe. Kuna vivutio vingi sana ambavyo vitakupendeza wewe mwenyewe. Kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo vitakupendeza wewe mwenyewe. Watu wa kule ni wakulima kabisa wazuri ambao hata sio wa kuuliza. Lakini kaangalia maendeleo ya hawa Watanzania wako ambao wanakupigia kura kila mwaka na wanapigia CCM kura kila mwaka na kupitisha Chama cha Mapinduzi kila mwaka. Kaangalie hawa watu wanavyoteseka na vijiji na miundombinu pamoja na afya na kila kitu, vitu vingi. Tunashukuru sana elimu bure, watoto wanaenda shule kweli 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 kwa maelfu. Vitu kama hivyo siku hizi ni kwamba watu wamesahau, lakini kuna mahali tu ambapo tukiguswa na sisi tutashukuru. Tuguse kwa haya Mheshimiwa Rais. Mimi nishukuru kwa klipu hii ya leo, lakini pia nitaomba radhi kwa TCRA kama kuna kitu nitakuwa nimekosea katika klipu yangu, naombeni msamaha kwa sababu na mimi ni mkosefu kama wakosefu wengine, lakini na imani sikwenda vibaya katika klipu yangu. Ila kama kuna mahali nitakuwa nimekosea, Naombeni mnisamee kwa kukengeuka, labda nimeongea maneno mengine ambayo kidogo hayakupendeza, lakini sidhani kama nimeongea kitu kibaya kwa sababu nimeongea na rais zaidi 80% pamoja na mawaziri wanaohusika. Kwa kusema hayo, niseme tu pole Mheshimiwa Rais kwa kuendelea na kampeni zako za hapa na pale. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, atakusaidia na tutavuka kipindi hiki kigumu kidogo. Na wananchi wako pia nimeongea nao, wamesema kwamba mitano tena, wala hawana shida kuhusu hilo. Kwanza wanalifahamu, maana wao hawajawahi kujua upinzani. Wanachokijua wao kwamba ni watu wamezaliwa CCM, wamekulia CCM, wanazeekea CCM, wanakufia CCM. Kwa hiyo hawa wote ni wazalendo wako, ni watu wanaokukubali kwa kila kitu. Kwa kusema hayo, niseme asalamu alaikum,